Kwanza wachezaji ndio kwanza walikuwa na usoma mchezo na kocha alikuwa bado hajausoma mchezo vizuri. Nadhani baada ya kipindi cha kwanza tulivyoingia dressing room tukawa tumefanya homework yetu vizuri. Ndio maana tulivyorudi kipindi cha pili tulicheza tofauti sana na tulivyocheza kipindi cha kwanza. Ndio hicho hicho ndio maana kilifanya tuonekane bora kipindi cha pili. Nadhani na kuzoea uwanja pia ilichangia. Lakini wachezaji walivyotulia wakajua Tanzania ni timu ambayo inacheza vipi, walivyorudi kipindi cha pili ndio maana mchezo tulirudi na mchezo tofauti kabisa na tulivyocheza kipindi cha kwanza. Nadhani ndio hivyo.
Kwa dakika 90 ulizoangalia kwa upande wa Tanzania, ni mchezaji gani ambaye alionekana mwiba kwa upande wenu?
Mi kama mimi naweza nikasema safu ya ulinzi ya Tanzania wako vizuri sana. Hasa katikati pale Dickson Job na Mwamnyeto wako vizuri. Goli lilotokea lilitokea kwa makosa ambayo walifanyika huku pembeni. Mchezaji wa Uganda kaweza kuingia na kumalizia lile goli. Lakini nyuma Tanzania walicheza vizuri na mbele ni kufanya kazi zaidi, maana Tanzania mbele hawakupata nafasi nyingi sana. Nadhani ndio pungufu tulionayo Tanzania kama Tanzania.
Unahisi ni nini kikifanyika inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wenu mechi ya kurudiana kule Uganda?
Kwetu nadhani sio issue sana, nadhani hakutokuwa na ugumu wowote kwa sababu tumeweza kupata ushindi wa ugenini. Nyumbani nadhani tutakuwa na advantage kubwa.
Asante sana.
TVS Sports.